Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, akhawati, marhaban bikum, marhaban bikum katika halaqat zetu za Ramadhani, na hii ni halqa ya 28 katika siku zetu za Ramadhani. Hali sichi na kinendo kwa mera masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurangala wafanyize kazi gani wastahiqiruka kwao na kuisha pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awa ni watu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala wadorseto kwao wanakuinsha pamoja na Mtume Muhammad hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Na sisi amali yetu wakati china kwa somo sira yao nikakuasi china kuwa pamoja nao kesho siku ya Kiyama. Ya Allah, ya Allah, taku neema nkuru yawe takishikirimu nayo ya Allah karka siku ya Ramadhani chiwasi china dua mustajaba hadani amin wonte witu ya Allah moja chiweke pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati china hakaso sira yao ni kama china kuinsho nao china ushauqi nayo nao lini shtakudirkamana nao, lini shtakudirkamana nao. Daidan yitu yote yonte ni daidan ya Sayyidina Bilal radiyallahu anhu wa ardah, ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizbah. Kesho shtakudirkamana pamoja na spendo, kesho shtakudirkamana pamoja na spendo, shtakudirkamana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na masahaba wake, hizbu yake yonte hiyo. Wachione nyumba zetu sizi na nyumba za masahaba si na nyumba ya Mtume si na nyumba ya Abubakar si na nyumba ya Umar si, wonte witu chiishene maisha masura hata hapa katika duniani kama sina kuisha maisha ya ribu, hata wengine ni mafakiri, wengine ni matajiri, wengine ni maskini, lakini neema zani ni katika hapa zote chinamshukuru Mujitu nazo, lakini chinahtaraja neema nkuru kwa kuasi china kuisha pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam, neema nkuru kwa kuasi china kuisha pamoja na sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo marti yetu pamoja na al-Imam al-Faqih al-Mujtahid al-Hafidh al-Muqri al-Mujahid al-Abid al-Zahid Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Abu Huraira ni moi katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wafanyizo kazi ka wakati haba, ka wakati haba dirkamene na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aishize na Mtume na kambiliwa miaka mitatu ama miaka minne tu, miaka mitatu ama miaka minne, lakini kila hadithi yawe tahkaso عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول يا الله. Miaka mitatu, lakini miaka mitatu yana baraka, miaka mitatu ya dirshila na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Abi Huraira pokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam 5374 katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye rakam wahid katika watu wapokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Taku mfano katika masahaba kahpokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu lazile Yamani ile katika Makka katike ile katika Madina katike mami ile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maka wa saba na silimishiza na Sayyidina At-Tufail ibn Amr Ad-Dawsi radiyallahu anhu wa ardah. Mresere Abi Huraira waqtaye waresero usra 80 Sayyidina At-Tufail wasilimishizo kufurahisha qalbi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Karka wantu waye waresero ni ar-rajul al-mubarak Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu anhu wa ardah. Abdurrahman ibn Sakhr inai iwariko Ad-Dawsi. Abdurrahman ibn Sakhr mana wa miaka 18 lazile muyini kao ile kumlazima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waktaye teto bai'a ka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam silimiro tete bai'a silimire mlazimire Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama hosi jisayo mlazimo menziwe jisiyo tamfarika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatta karka lahdha moyi wala hatta karka ije walikuwa na Mtume saa zote, Mtume ingile, Mtume lazile, Mtume simeme, Mtume karente, kazi shishiro ni Sayyidina Abu Hurairata radhiyallahu anhu wa ardah. Kajisio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wote wamviringire Abi Huraira, wamviringiro.
Kakwao wanahtara hadithi kake hadithi zao tawakudirka kataka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wanafunziwe ni wingi na kambilowa hukoma hata 800, hukoma 800 watu wampokero Abu Huraira hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni moi karka hufadhi ya umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hafidhire sunna na hafidhire cheo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wakta Ubay ibn Ka'b mletelelo Qur'ani itete chitani kake ihafidhire cheo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abu Huraira hadire inaya iwaliko katika jahiliya chivilowa Abdi Shams, fasammani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Abdurrahman. Waliko zamani michivilo Abdi Shams, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam chibadila maina ya masahaba waktao waliko maina yao so barabara, chiwambira weni Abdurrahman. Abdurrahman ni ina isura na bora ya maina ni Abdurrahman na Abdulhamid. Zintu hanzo ka Abdi Abdi zonte hizo ni maina masura masura. Kajisio Abu Huraira nafungura khisaye na kuhada mi nondokelele hali mini yatima nan hujurile muyiwa nile Madina hali mi ni maskini wala kuchimfanyiriza moi Busra chiviloa Ibn Ghazwan chimfanyiriza chimdakhshiriza mbuzize kila chintu che kakuwaina kumpa chakuja tu chamekuja chakuja chamekuja mujitu chima kirimire baada hapo mrowere muke kama oyo na kuhada falhamdulillahi alladhi ja'ala ad-dina qawaman wa ja'ala Aba Hurairata imama. Baada hapo ade namshukura Mujitu subhanahu wa ta'ala afanyizo dini hii ni mahala shikika kakwami na kadra simamira namfanyize Abi Huraira kakuwai wele imamu muntu maskini, lakini Islamu hairangali maskini wala hairangali loni wala hairangali bina, hurangala taqwa yako waliko namna gani na kazi kamu zawe fanyizo karka ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa chadiro Sayyidina Abi Huraira silimire kamkono wa Tufail ibn Amr ad-Dawsi makawasaba ile katika Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mlazimire Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hayati nzima inshize pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena chiisha maisha ya umaskini katika ahlu sufa hapo watu wawaliko. Abu Huraira chiisha maisha kama ayo chiisha hayati pamoja na ahlu sufa, lakini kazi waliko ni nkuru kumkhuduma Mtume na kukhuduma sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kichiletera si leo shuhudi lile mashahid yote ya idirkililo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anzele katika fathi Makka hijire pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni moi rakam wahid katika watu wapokero hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na imdirshiro ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hufanya zintu haziwi huwa kaidhni ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndoni chirangaleni baada Abi Huraira sirima enzele kama mamaye namuza hai jisai hali maana kila kitu hai mamaye min sirimire ningere katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam jisai nini hade mame na mvila karka ndira naye kwa na kiingira katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila moi nakiza mama kama wewe hapendi skhiri sifanyi nini akhiri siku moja tena mvila katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala shishila shtana shishila mpaka mtanzile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Haden huzunete lizire wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam tanzila fakete Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya Rasulullah kila muntu namvila mame katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala tanahtia tanahkasa tanakhira kabisa nakuromba ya Rasulullah. Walikomana mutii Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah kama mamaye walikomana mutii mwambie moja nombera mujitu nami mame na mrongore ya Allah ya Rasulullah nombera mujitu mame naye narongoke. Kapapo Mtume sallallahu alayhi wasallam chondora mikono hiyo shahada Allahumma hdi ummi Abi Huraira, ya Allah mrongore mama wa Abi Huraira. Kapapo hadire fakete kamtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndazire Fakete nenze kumnangala mame hadire nenzere mnango ufunzila baadaye kujaribu kufungura mnango shahada linda sijaribika kwawe na kingira hade basha ishikirwa kasa na kuona mai yanahtawadhiloa. Mama wa Abi Huraira nahtawadha ye umu karka numbaye nahtawadha hadire na kowa owele baadaye kowa kuvaa nguoze kuvaa hijabu ze kila chintu hadire ile mfungule mnango hali na kuhado ya Aba Huraira ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mama kama oyo khirile shahada imdirshironiyo dua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadiri Abi Huraira waqtami kazizo mame bishire shahada ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mkhirle mtume nrudire kamtume hali min nafuraho naomba mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ya Rasul Allah ya Rasul Allah abshir qad istajaba Allahu da'wataka wa hada umma Abi Huraira. Mujitu jibire duayo namrongere mama wa Abi Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam mahatishize Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi hiyo ni chintu cha khairi. Nimwambie ya Rasulullah. Tena Abi Huraira waliko ni mjasiri kumuza mtume yaye na solo radiyallahu anhu wa ardah, ni mjasiri zaidi. Mwambie mtume sallallahu alayhi wasallam siana mrombelele mame wa kila chintu barabara mwambie ud'u Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin wa yuhabbibahum ilaina. Chirombele mujitu satena mame silimile chirombele mujitu watu mu'mini wote wanashipende mina mame wanashipende nasi shipate kakuasi na kuwapenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam chimrombera dua Abi Huraira shahada Allahumma habbib ubaidaka hadha wa ummuhu ila ibadika almu'minin wa habbib ilayhim almu'minin. Ya Allah, moja mpendeze huu Abi Huraira na mamaye, wanapendoa watu mu'mini na wapende nao wanawapende watu mu'mini. Nakambiloa fama khuliqa mu'minun yasma'u bi wala yarani illa ahabbani, fama khalqun mu'minun yasma'u bi wala yarani illa ahabbani. Taku muntu mu'mini baada hapo kasizo inaya kasizo ina mame illa hishpenda nasi humpenda. Nasi chinamshuhudisha Mujitu subhanahu wa ta'ala kakuwasi humpenda Abi Huraira, humpenda mama wa Abi Huraira maadama silimiro ingiro katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ina kishfanyosi wonte wa moi ni kilmatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapa chinampenda duniani, raja yetu ni kudirkamana naye kesho siku ya kiyama. Kasa almar'u ma'a man ahabba. Leo chinahtamana kumwona Abi Huraira, lakini amali yetu ni kesho siku ya kiyama karka naimul janna, karka jinan chidirkamana na Sayyidina Abi Huraira na mamaye na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tarbia ya mtume walikuwa ni sura zaidi ka Abi Huraira, waliko karibu na nyumba ya mtume hiyo as-sufa, ahlu sufa wa waliko karka garabu ya nyumba za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkuta tulu walimo katika hao nyumba za mtume si as-sufa. Masahaba kama hao washikanataka hapo washikanatu washipokea ulongofu na hadi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wachisawaratira ndara, wachisawaratira qahri, wachisawaratira isma chintu. Abu Huraira na kuhada wallahi Allahu alladhi la ilaha illa huwa in kuntu la a'tamidu bikabidi ala al-ardi min al-ju' wa in kuntu la ashuddu al-hajara ala batni min al-ju'. Mara zingine ushikamanisha mimbaya zaidi, ushikamanisha na anti huwalizanayo kasandara ya minayo. Mara zingine hufunga ijiwe katika mimbaya kasandara ya minayo. Siku hiyo hadi ndazile karka andira hari shadidi ndazile karka andira nimene Sayyidina Abu Bakar hadi mpitilile nimuzize aya karka cheo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sikumuza kaksami na sulakiwa aya hiyo ni kitu gani, bal nimuzize henda kakwae na kuna bilami chilawe Abi Huraira kupekuja hadire lakini Abu Bakar pisire takumfanyiriza hiyo nia ya Amina sulo chima pisiro Sayyidina Umar hadire nimuzize aya karka cheo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala ma sa'altuhu illa liyushbi'ani famarra walam yaf'al falam yaf'al. Pisire Sayyidina Umar naye takunjiba hiyo sualia wala tatambura hiyo ndara ya aminayo Pisire vushire. Thumma marra bi Abul Qasim, Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, chima pitililo Abul Qasim Habibullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mujuru subhanahu wa ta'ala hadi waktaim beno fatabassama hina raani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakim, waktaim beno tu ntambire hadire teshe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iwire yamina ihtahajo somere karka usoa yamina ihtahajo kake chimana mbire ya Aba Hir, ewe muntu baba wa chanampaka. Maana Abu Huraira vile kasanie kasa tukura chanampaka katika mkononi kake saa zote tukura chanampaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimwambia ya Aba Hir, ya Aba Hir. Masahaba wachimshikira Abu Huraira, Abu Huraira. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam chimwambia ya Aba Hir. Wakati meno kaandara kama hiyo chimwambia labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hada chinaambia ilhaq, ilhaq bi, yani nrasha ya Rasul, nrasha Abu Huraira. Hadi ni mrashize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktai ingiro wene chombo cha iziwa chiko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam chihada cho uza watu wa nyumbani chambia iziwa hii nani chiletelelo ila zirepi. Watu wa nyumbani wachimambira iziwa hii ni hadia al fulani wale sero wakuletelewe ya Rasulullah. Chombo hapa moi tu chimo iziwa hapa moi. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chimbigira kile chinaambia ya Aba Hir, faqultu labbaika ya Rasulullah. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam nahtosha Mtume na kumpami iziwa hiyo kwa amina hakuna chinaambira ilhaq ila ahli suffa fad'uhum li. Abi Huraira endawa vile ahli suffa wonte vile ndetera. Abu Huraira hadire kaheti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nambiremi jisiyo maana lakini inshishire maadama ni Mtume hadiro lazima kumtia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktamina nzero karka ahlu sufa wonte na vilile hali mina utamaa iziwa ii tamtoshanani, iziwa ii tamtoshanani nami bana haja nao na Mtume na iwa haja yakasana kwa vilo ahlu sufa. Hadi nenzere ni wavile ile watu wote waktao kumangeno. Mtume sallallahu alaihi wasallam chinaambira ya Aba Huraira, ya Aba Hir, khudh fa'atihim, tara chombo hichi wape wanane. Hadi tena kumpa moi baada moi baada moi baada moi wonte wanakuna wachinrudira. Hadi Mtume hunaambia mpe wa pili, humpa watatu, wane, mpaka waktao wa malizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam chimambira haye Abi Huraira, hal baqitu ana wa anta, isa chisero minawe. Abi Huraira chisero isa ni minawe wonte wanere. Qultu sadaqta ya Rasulullah, baramilillah ya Rasulullah, minawe tuchisero. Hadi Mtume chinaambira kanata fashrab, nanze kuna katika chombo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasharibtu faqala ashrab, fasharibtu faqala ashrab, fama zala yaqulu ashrab hatta qultu la walladhi ba'athaka bilhaq ma ajidu lahu maslaka. Abi Huraira hadi Mtume kila china mi hunambira warabata tena na tena kabila kila china hadi bas hadi mpaka nkomere akhiri ni kusira jisa usulowa mambe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bas sina mahala amepisa iziwa hii kabisa. Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadirete nonya iziwa hiyo shta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam chimpa china Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hali ye na mahatisho mujitu subhanahu wa ta'ala nele ikombo ya masahaba wonte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su'rul mu'mini dawa, ikombo ya mtu mu'min ni dawa, ni dawa. Strani hizo tabia za wazungu na jisi na jisi, lakini su'rul mu'mini dawaun wa shifa, ni afia kabisa. Miaka haba yake tuna Mtume Saidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, sabri zaye wanazo Mtume mene kakwaye nazo sabri. Mtume chimpa wasia saa zonte wakati chidirka manona ya Aba Huraira takun wari'an takun a'bada an-nas wa kun qani'an takun ashkara an-nas wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsik takun mu'mina wa ahsin jiwara man jawarak takun muslima wa aqilla ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb. Saa zonte Mtume sallallahu alayhi wasallam chimerela Abi Huraira nasaih na tawjihat Chimpo sahabi kama oyo miaka mitatu pokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jisasi cha hadiro 5374 hadithi kama hizo spokelaye mpaka masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuyawata wambe, mbona we hadithi hizo ni nyingi Abi Huraira, mbona jisi, mbona jisi, mpaka wengine waanze kumtilia shaka Abu Huraira. Lakini impeto ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hifdhi yake. Hadire siku hiyo nimeendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimwambire, ya Rasulullah, inni sami'tu minka hadithan kathiran fa ansah, miukasa hadithi nyingi kako ya Rasulullah chima huziliwara. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chinaambira ubsut ridaak, leta nguo ya Abi Huraira. Fabasattuhu, hadini malle Mtume nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anzize kuntufira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fagharafa biyadihi fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam tille barkaze tille ije Mtume hade chima hadire kowata nguo, dhummahu, shika funga nguo. Fadamamtuhu fama nasitu hadithan ba'da, baada hapo sikuli wala ismu ya hadithi yami pokero ka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imdirshiro ni dua ya Mtume Muhammad, nasiyawateni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mujir subhanahu wa ta'ala mpere Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakati masahaba wamshishiro Abu Huraira, mbona we hadithi hizo ni nyingi, mbona jisi jisi, mbona jisi jisi. Abi Huraira wakumbushize mambire, inna an-nasa yaquluna akthara Abu Hurairata min alhadith, watu wanakuhada kwa Abu Huraira fanyize nyingi hadithi mbona. Wa wallahi laula ayatayn fi kitabillahi azza wa jalla ma haddathtu hadithan, laula ni aya mbili zimo katika chuo cha mujitu miska fungure ba hadithi hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote. Yakanda innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda, wantu awaje hu kharsho yasichishkizizo katika urongofu na katika uwadhihi au inanzeze aya kama hizo mpaka wakati kama faulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim, mpaka aya kama hiyo wakati komezo awaje hukharsho aya za mujitu urongofu wa mujitu subhanahu wa ta'ala huwa nakuwa laana, huwa nakuwa laana. Chimara hadire fasirile kasaniye tetu hadithi nyingi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa weto hadire inna ikhwanana min almuhajirin kana yushqiluhum as-safaq ay aqd as-safaqat wat-tijara, watu witu katika muhajirina wala zioka Maka walikuwa mashughuli na biashara zao, kila mmoja inakuwa dili iko leo mfanye dili hii mfanye dili hii katika suku katike. Wa inna ikhwanana min al-ansari kana yushghiluhum al-amalu fi amwalihim, washfanya kazi nao biashara zao Madina katika kila kitu. Wa kana Abu Hurairah yalzamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fayasma'u ma la yasma'un, chimkasa mtume ya awaje tawana khadra kasa wayahfadhu ma la yahfadhun, chihafidha Abi Huraira ya awaje tawash khadra kwa hafidha. Nakambiliwa Saidina Abi Huraira tachandika baye chihafidha tu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chihafidha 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 wechimilla baada maka na miaka 10 chamba hain la hadithi fulani hain dhukur la hadithi fulani takhudhukurila jissa yadhukur la marakanda bila kabila itete wala kabila alifu. Paka Saidina Umar ibn Umar hadire anta a'lamuna ya Aba Huraira, veni alimu witu ya ewe Abi Huraira, wa ahfadhuna li hadithi, yani mtu hafidhi zaidi katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Masahaba walikuwa ni filamu ze walikuwa karibu ye wakati wonte wamkhirile kwa Abu Huraira ni ahfadhu sahabiyin min sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hata Abdullah ibn Amr ibn al-As naye walikuwa ni hafidhi mkuru naye mkhirile Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Siku hiyo Marwan ibn al-Hakam nasula kumjariba Abu Huraira hifdhie kama yuko sawa sawa. Mambe Abi Huraira walikuwa ni wali katika wali wa Madina siku hiyo. Marwan maambile Abi Huraira dhukura hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chidhukura wakati dhukurilo mambile katibu wake andika za una kwa hatu zote andika chimamre sere baada wakati nanko mambie dhukura hadithi hizo tena Dhukurile jisazo ziko ujelangale chibuku cha andishiro hadithi hizo jisiyo bila kabila wala punguza. Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah wanao mawaqif sura pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi za pokeo, as'adu nnasi bishafaati yawm alqiyamati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi au nafsihi. Muntu tahpato takuwa saidi na shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muntu iloka la ilaha illa Allah ka ikhlasi na kalma ya la ilaha illa Allah. Abu Huraira anshize pamoja na shipendo che Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akhiru lahadhat zake. Mtume fire hali ni radhi na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Anshize pamoja na al-khulafa ar-rashidin. Ingire katika hurubu ar-ridda, fath Faris katika ahdi ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, sharikile katika fath ya Faris na Umar mfanyize wali katika mui wa Bahrain. Imamu Shafi'i anakhambira Abu Hurairata ahfadhu man rawa alhaditha fi dahri, ni muntu hafidh zaidi katika wantu wapokeo hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika waktiwe. Ibada yake changaleni na ukaramu wake. Abu Huraira pamoja kwa ni mujahid, ni alim, ni hafidh li hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini wana wakati khasa huyu ni mabainami na mojatu subhanahu wa ta'ala, ni mabainami na moja nakambila numbaye taichizimizoa tana thuluthi ya masku chisimamo ndiye Abu Huraira, thuluthi ya masku chisimamo ni mukewe, thuluthi ya masku chisimamo ni khadimu wake. Wote isimema kuabudiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, yastaghfirun huwa maghfira kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kanu yuqassimuna al-layla thalatha yusalli ahaduhum thumma yuqidhu al-akhar, moi katika chisala chimachi mondora mingine chisala. Moi katika kabila ya At-Tafawa na kuhada waliko karimu lamna gani Abi Huraira hadi nazaltu ala Abi Hurairata bil madinati 6 ashhurin, mbaliko ni mgeni ni marti wa Abi Huraira miezi 6. Falam ara min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan ashadda tashmiran wala aqwama ala dhayfin min Abi Huraira. Sikumwona mtu katika masahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam humegemesho zaidi martina humnangalo sura humfanyizo kila chintu kolko Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Komeze da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu nkuru latililo umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo ingira sokoni, waambie watu wa sokoni, ya ahla suq ya ahla suq ma a'jazakum, eni watu sokoni, mbona ni wale maajizi zaidini? Wanamuza mbona ikoni Abi Huraira. Abi Huraira chaambira dhaka mirasu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yuqassam, hii dahari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inakawanyoa ni hata isani sokoni tu, endani dirkani dahari ya Mtume. Wonte matajiri wafakete waenzele msikitini kwa na kurangala mirathi ya Mtume na kwa wanapata hiyo nasibu yao katika mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waenzele wawene watu wanasoma ilmu nini halakati ziko matajiri wachirudaka Abi Huraira wachamba ama raaitum fil masjidi ahadan, Abi Huraira kumwona so isma mtu katika msikiti au matajiri wachahada bala رأينا قوما يصلون وقوما يقرؤون القرآن وقوما يتذاكرون الحلال والحرام. فقال أبو هريرة ويحكم ويحكم فذاك ميراث محمد صلى الله عليه وسلم. Hiyo ndio dahari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innal anbiyaa la yuwarithuna dirhaman wala dinara wa innama yuwarithuna alilm. Aw mitume hawadaharishi pesa dinari wala dirhamu, hudaharisha ilmu. Hiyo ndio dahari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Raghibishize nto wantu kwao inasoma ilmu inafahamuwa hadi na urongofu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada umri tawili wa Abi Huraira komere miaka 78, miaka 78 yote fi khidmati llahi wa khidmati rasulihi wa sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. File karka maka 57 karka hijra Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Na inshize baada mtume kufa miaka 47 yonte yafanyishile kazi katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Apa nambarsha muntu Qur'ani, apa nambarsha muntu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa nafanya ibada mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, dhikri, sala, siyam, qiraat alquran. Mujitu namrehma Sayyidina Abi Huraira nammeka mahala njema, nasi Mujitu subhanahu wa ta'ala na chirehma na chihafidha hapa duniani na kesho akhir ya kilma yetu inawe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, chiinshe pamoja nao fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان شهر.